Mbona leo tokea asubuhi hakukunywa chai? Na umekuja chumbani kwako umejifungia peke yako, kulikoni?
Sijisikii vizuri dada.
Unaumwa nini?
Hapana, siumwi. Nimegombana na Mbwela leo na tumeachana rasmi.
Mmeachana au amekuacha?
Ni mimi ndo nimemwacha.
Vizuri sana. Nimefurahi sana. Nadhani sasa utaona future yako ya maisha yako ya baadaye.
Unadhani nifanyaje dada?
Mdogo wangu, mwanaume yoyote yule mwenye mapenzi ya dhati hawezi kuruhusu kumwacha mwanamke wake anaumia kama hivyo. Bado unamisi nini kwa Mbwela?
Nitazingatia hilo dada.
Utazingatia nini?
Nitafikiria kwa makini.
Sawa mdogo wangu.
Mboga mboga. Majani ya maboga mboga. Jani la mboga mboga.
Kumekucha. Wewe. Sitaki shobo, nipo kwenye biashara yangu.
Jani la mboga mboga. Mboga mboga, jani la maboga.
Karibu dada. Asante. Kuna chai, mandazi, chapati, supu, sijui nikuhudumie nini. Nipe chai na chapati. Sawa. Naona safari imeiva baba.
Imeiva ndio. Naweza kurudia tena kusema imeiva. Ila asante kwa muda wako niliotumia.
Hata usijali. Ndio mila zetu wa Afrika kusaidiana. Mimi nikutakia safari njema.
Sawa. Wacha na mimi niende. Nikifika nitakupa taarifa. Ila nikifanikiwa nitarudi.
Sawa. Unakaribishwa.
Mbonola, hivi yule mwanamke wako ulipewa bure au ulilazimishwa na wachawi?
Amna, ni mapenzi tu.
Mimi naona hakufai.
Sawa, ila nilikutana na bisho wako leo kule mtaani anauza viatu vyake. Sasa sijui alikuwa anatafuta hela aje akuonge.
Kuhusu hilo mimi sijui.
Unajua Pinki, kuwa mzuri bila kuwa na akili ni sana kutaka kuwa mjinga mbele ya wanaume ambao watakufanya si lolote si chochote.
Mbonola, hauwezi kuongea na mimi pasipo kutumia maneno makali.
Hapana, ila nilitaka uone ujinga wako.
Mbonola, kwa unavyoona Mbwela anaweza kubadilika.
Huo mtihani, kwa sababu hapo nataka niingilie mahusiano yenu. Ila kiukweli ukiona mwanaume anakaa nyumbani kwao na ana miaka zaidi ya 30, ujue mtu hata nguo yake ya ndani anategemea pesa za wazazi wake. Sasa huyu hawezi akawa mwanaume ambaye anaweza kuhudumia wewe. Unatakiwa kuwa makini.
Lakini ni kweli unachozungumza.
Ni sawa. Ila Pinki, kwa upande mwingine na wewe unachangia. Kwa sababu kama uliweza kumnunulia mafuta, ina maana ulitaka upeo wake wa akili uendelee kukaa kizembe. Kwa hiyo ulitegemea kwamba atakuwa na akili kweli ya kutafuta kazi, ili hali wewe ndo unamzeesha akili yake.
Sawa Mbonola, endelea na usafi.
Samahani, nisamehe sana.
Haina shida. Hii ni bahati mbaya tu.
Samahani lakini ila kama utojali naomba nikupe nguo ubadilishe.
Alafu akinikuta nazo shemeji, anipigie kelele za mwizi. Wewe huoni kwa utaniongezea matatizo mimi?
Hapana bwana, hamna hata wewe shemeji.
Sawa, asante.
Karibu ndani basi ubadilishe.
Humu kutanifaa mimi. Asante sana dada yangu. Una moyo wa huruma. Mwenyezi Mungu akuzidishie palipopungua.
Hata wewe pia asante kwa kunionyesha uungwana. Samahani. Kwani wewe ulikuwa unaenda wapi?
Nyumbani kwetu kijijini.
He? Mbona huna hata begi sasa?
Wacha niende. Lakini Mungu akinibariki nitarudi. Na nikikukuta nitakueleza kila kitu.
Usinifiche. Huenda mimi na wewe ni ndugu, tumetoka kijiji kimoja.
Naondoka na lori unajua. Na nikichelewa sisafiri. Hapo unaponiona sina hata hela ya kula leo. Mpaka kesho.
Samahani lakini kama hutajali, mimi nina maneno mengi sana ya kukwambia na sio kucheleweshea muda wako. Nitakupa nauli na pesa ya kula pia.
Lakini mimi
Sio mwana, sio mwana, huyo mchizi sio mwana, sio mwana, sio mwana, huyo mchizi sio mwana. Mbona umenuna na ucheki tena? Kosa sio kosa mama. Oh. Hey. Hey. Sio mwana, sio mwana, huyo mshikaji sio mwana. Vijana wanaimba. Yaani wewe, nimefika hapa kutwa maskini ya Mungu, wewe ni kuchati na vibwana vyako. Kwa nini uniheshimu hata kidogo?
Wewe kwa klabu ulikuwa unalewa na nani? Ikiwa mke wako umeniacha hapa nyumbani. Kama sio malaya ni nini?
Sasa wewe mimi nikupeleke huko kwa walevi wenzangu kufanya nini? Kwa sababu bia wewe hunywi. Nifike na wewe pale uketi uagize soda, si utatuletea wadudu wewe?
Basi nunua bia zako wewe unakunywa hapa nyumbani. Kwani ukinywa hapa nyumbani hizo pombe haulewi?
Mke wangu, raha ya kunywa uwe na walevi wenzio, mnakaa mnakunywa, mnazungumza na huku mkiimba. Furaha ni kunywa na marafiki, furaha ni kulewa na marafiki. Tuachane nayo. Umepika nini mama yangu?
Ugali na dagaa.
Hey. Hey. Aha. Yaani hawa dagaa tunavyowala kila siku mundani, ipo siku tutatembea hivi kama kangaroo kwa sababu tu ya ukosefu wa madini K. Haya, nipe nigombane nao hapa, nipe niwatafune.
Unavyoongea utafikiri unachaga tena nyama hapa nyumbani.
Ndugu zangu waliniambia mimi usioe wa Masai. Nikasema mke ni mke. Mke wangu mzuri mimi. Mashallah. Wakati unaumbwa kama sio Masai. Mama huyo sijui umebaki kwa sababu na nyumba ya ulisi. Wow. Wow, we. Mlembo.
Unanikera bana na mapombe yako. Mchana kutwa usiku kucha pombe tu.
Ndio ulichonipendea mimi.
Karibu chakula mume wangu.
Mapochopocho. Hivi wewe unanionaje mimi? Yaani wewe unanichukuliaje mimi? Unaniona kama sio mwanaume? Unaniona kama mimi sifai kuwa mume wako mpaka uniheshimu? Mimi unaniandalia chakula kama hiki? Mimi mume wako ambaye nimekuheshimu na kukulea hapa ndani, lakini unaniona mwendawazimu. Unaniandalia mimi hivi vyakula vibichi? Uko sawa wewe?
Pesa ya kodi unapokea wewe. Pesa ya michango unanyoa pombe. Pumbavu wewe. Mimi nimekuja kupika hapa.
Ah. Okay, fine. Nipige.
Kwa sababu unazungumza na mimi kama unataka kunipiga, kama sio mume wako. Nipige.
Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Ukiendelea na hili, hii nyumba tutaiuza. Tugawane kila kitu. Kila mtu afe na 50 zake. Wewe ni mwanaume gani? Mbona mimi sina amani ya ndoa? Mbona wanawake wengine wana amani na ndoa zao? Wewe ni pombe, pombe na wewe. Thamani yangu huku ndani ni ipi?
Hapa nakumbuka maneno ya kakaangu Gega. Aliniambia, oa mwanamke mwenye akili, sio mwanamke mzuri wa umbo. Oa mwanamke mwenye akili ambaye anaweza akavumilia katika shida na raha. Lakini leo nimejionea, unataka kuuza nyumba, nyumba ya ulisi ambayo nimeachiwa na baba yangu na mama yangu, wamepambana, wamejenga nyumba kwa ajili ya kizazi chao. Unataka kuuza tugawane?
Ndio nitauza. Hiyo si ndio inakupa kiburi cha kupata leo naenda kunywa pombe. Haujali thamani ya mwanamke wako huku ndani.
Sheria inasema usimpige mwanamke, mheshimu, maana tumetoka kwenye matumbo yenu. Naheshimu sheria ya Tanzania na mheshimu Mama Samia. Nakaa kimya.
Kumekucha, kumekucha.
It's Nonga K.
Umejaribu kufanya imeshindikana. Mapenzi ulimpa na bado akaja kukukana. Unachotaka ukipati, unachopata ukitaki. Ila yote ndo mapenzi na yanachanganya kishenzi. Ninajua jua maumivu ya mapenzi yanasumbua, hata ukilalama lalama hakuna atakachobadili. Oh, kumekucha. Oh, kumekucha.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Oh, kumekucha.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Oh, kumekucha. Moyo wako haupendi, leo unampenda. Ah, hamuelewani. Yule anakupenda we umpendi. Hamuelewani. Yule anakupenda we umpendi. Sa utampenda nani? Angalia usiwe chizi, usiwe taila, usije ukawa hayawani. Oh, oh. Ah, si alisema ana mapenzi ya kweli ya kweli kumbe mshenzi kwenye mapenzi akaleta utapeli utapeli mimi siyawezi. Oh, kugombana siwezi, eti kisa mapenzi. Oh, kugombana siwezi, vita vya mapenzi mbaya zaidi kuongeaga siwezi, eti kisa mapenzi. Ah, unakubali yeye anakataa, anavuruga mtima. Ah, mapenzi kama mshumaa, ukiwasha yeye anauzima. Unakubali anakataa, anavuruga mtima. Ah, mapenzi kama mshumaa, ukiwasha yeye anauzima. Oh, kumekucha. Oh, kumekucha. Oh, kumekucha. Oh, kumekucha.
Mume wangu. Mume wangu. Wewe. Wewe. Mungu wangu, mbona mimi nina shida sana kwenye hii ndoa? Kila siku mtu anakuja amelewa. Kila siku ni matatizo ndani. Kwa hiyo ndio nimekuja kukuhangaikia wewe kama mtoto mdogo. Hivi na wanawake wengine wanateseka kwenye ndoa kama mimi. Yaani tangia niolewe hakuna furaha yote huko kwenye ndoa. Muda wote mtu anakunywa pombe pombe na yeye, pombe pombe na yeye. Ah.
Hata mimba basi leo unahangaika na mtoto kuliko jitu lizima kama wewe. Ah.
Mbache wewe. Wangapi? Mbona vita? Mbona vita? Mbona vita jamani? Nchi yetu ya amani, mbona vita? Ah, vita vya nini? Nchi ya amani, mbona vita? Mbona vita? Ah. Nielewe mimi kuliko malaya, nampenda mke wangu mimi, napenda pombe, nilale baa, nikeshe, nirudi nyumbani wanibebe. Napenda mke wangu kuliko malaya, malaya mbaya.